Wasikilizaji wa Red Pro Media, hii ni wakati tena tunakutana na ni matumaini yangu kwamba upo salama kabisa wa afya. Leo hii ninaye kama kawaida Eric Mzalendo wa Nguvu, my brother from another mother. Kwa hiyo yupo kwenye simu na tunataka kupigana story, tuzungumzie swala la Uvira, tuzungumzie swala la Uvira, tuzungumzie maandamano ambayo yalitokea Uvira, ya kuwataka M23 wabaki Uvira, raia wa Uvira eti walifanya maandamano. Lakini vile vile pia tunataka tuzungumzie sana swala la Magloire ndo nani Magloire Paluku
Magloire Paluku. Magloire Paluku.
Magloire Paluku, yes, Magloire Paluku tunataka tumzungumzie na mengine mengi pia ambayo ataendelea kujitokeza ndani, tutajaribu kuyazungumzia. My brother, mambo vipi kwanza huko?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, sijui nyinyi mnaendelea ni pale studio.
Sisi tupo buheri wa afya, tunaendelea kumshukuru Yehova Mungu kwa kutupatia uhai huu ambao tunaendelea kuupata kwake kwa bure. Unajua hospitali ukiwekewa mashine ya kupumua inakuwa expensive sana.
Ya ndiyo kabisa, ile na inakuwa expensive.
Lakini kwa Yehova Mungu tunapumua bado kwa bure. Kwa hiyo yeye ni mwenye upendo sana, anatupenda. Unajua wakati mwingine tunashindwa kujua upendo wa Mungu kwa sababu vitu vingine tunavizoea, tunafikiri kwamba ni haki yetu tu kuwa navyo, na wakati ni huruma ya Mungu.
Ndiyo ile unachokizungumza ni kweli.
Yes. My brother, Uvira saizi tuanze kusherekea au bado huzuni inaendelea ile ile?
Hatuwezi kusema seme tunaweza kusherekea kwa sababu
Naam.
unajua ombi la Marekani kuambia wa M23 waondoke, hiyo ni amri ya serikali ya Kongo, hapana.
Yes.
Ya hiyo sio amri ya serikali ya Kongo, ila ni Marekani ndio imeamuru, imetoa ile amri M23 watoe wanajeshi wa Rwanda pale.
Aha.
Kwa sababu tukisema cha kwanza M23, hakuna M23 ndugu mtangazaji.
Yes.
Ile jeshi yenye iko pale ni Kongo inapigana na Umoja wa Ulaya, Kongo inapigana na Rwanda, Kongo inapigana na Kenya, Kongo inapigana na Uganda. Kwa sababu wale mnaowaona pale Uvira sio ndio wanakuwa kwenye mstari wa mbele wa mapambano, ile Wakongomani wajue.
Yes. Naam.
Tuseme ukweli wa mambo, wale wanaopigana pale Uvira wenye wanakuwa kumstari ya mbele sio wale wanaowaona pale.
Wanakuwa kwenye mstari wa mbele ni Wanyarwanda. Jeshi la Rwanda.
Wale wanaokuwa kwenye mstari wa mbele ni Defense Force ya Uganda, Defense Force ya Rwanda na Defense Force ya Kenya.
Oh.
Wako ndio.
Oh.
Na wazungu wako ndani, na wazungu wako
Na wazungu pia wapo ndani.
ndio.
Naam.
Ndo vile ndugu mtangazaji.
Mhm.
Acha kwanza nirudie hapo nyuma. Kipindi Uvira ilishikwa na jeshi la Rwanda, kwa sababu mimi mtanisamee, sitasema M23 kwa sababu hakuna M23.
Yes. Aha. Tunakuelewa vizuri mzee wangu.
Unasikia?
Naam.
Kipindi Uvira ilishikwa na jeshi la Rwanda na wasaidizi wake Umoja ya Ulaya,
Mhm.
ndo tumejua Wakongomani ni wanani na wasiokuwa Wakongomani ni wanani.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Naam.
Kwenye mitandao ya kijamii sherehe zilifanyika na wengine mpaka leo angaliki na sherekea. Acha mimi nitawaambia kitu kimoja. Nitaongea kama vile mtumishi wa Mungu.
Utaongoja kidogo, sauti yako inajikatakata. Unasema utaongea kama vile?
Nitaongea kama vile mtumishi wa Mungu.
Twende nalo.
Biblia inasema hivi, aseme mwenye haki anaweza kaanguka mara saba, lakini hatasimama tena.
Bado atasimama.
Unasikia? Nikiwa na maana gani? Uvira inaweza kuwa tombe hata mara saba, lakini Uvira itasimama, itabaki tu kuwa ya Wakongomani.
Naam.
Unanisikia? Sababu ukiangalia kipindi Uvira imeshikwa na jeshi la Rwanda, ndugu zetu wakasherekea na hata kuachia manyimbo, wengine wakaachia. Lakini ndugu yangu Mkongomani unayenisikiliza, usikate tamaa.
Mhm.
Narudia tena, quelle que soit la durée de la nuit, Le soleil apparaîtra. Hata giza iendelee kutanda namna gani,
Yes.
jua litachomoza tu asubuhi, na usubuhi iko karibu,
Yes. Naam.
kwa sababu wakati Marekani alitoa amri watu wa M23, aidha jeshi la Rwanda lijiondoa katika udongo wa Kongo,
Yes.
maandamano ilifanyika pale Uvira,
Aha.
na watoto wa Uvira, yeyote mwenye aliingia kwenye barabara mumkamate selfie, atatafuta nchi yake ataenda. Kipindi jeshi la Rwanda litarudia, naye ajikaze aombe hifadhi,
Naye pia aende na Rwanda.
naye aende. Unasikia?
Lakini kuna hili linalosemwa kwamba wengi ambao wameingia kwenye hayo maandamano walikuwa wamelazimishwa.
Wale wote
Na pia ukiangalia ukianalyze yale maandamano, wengi walikuwa wanabeba mabango ambayo unaweza kaona jinsi gani kwamba kwa uwezo wa watu wa Uvira kupata yale mabango ni jambo ambalo haliingia akilini, kwa sababu yale mabango yana cost gharama kubwa. Na sidhani kama hata kuna mtu ambaye yuko pale tayari kwa ajili ya kutoa hata dola yake 50 kwa ajili ya kuprint yale makaratasi. Yes, lakini yale makaratasi ukiangalia yalikuwa yako yanaonyesha kweli kwamba wanawake yako kiprofessional zaidi, you know?
yeah, kwa sababu ilikuwa,
Na maandamano yalikuwa tu ya ghafla vile, wa tangazo limetoka alafu saa 9 kamili watu kutana na wanakuja na yale mabango kweli. Watu wa Uvira, yani mimi mwenyewe nilifanya ku analyze kwanza hicho kitu nikasema kweli hawa watu hao pale waliingia kwa uhuru wao kweli hawa. So endapo hili swala kweli kwamba hawakuja kwa uhuru wao, tufanyeje? Maana yake tusije kujua tunaanza kukania watu wengine ambao hata wao si kwenye mambo tukaja kuwaua bure.
sikiliza nikuelezee ndugu yangu.
Naam.
Unajua kila siku wanakuambia wale wenye wanakuwaka wasaliti hawakosekanaki ngambo yote.
Ndio.
Unanisikia? Msaliti akosekanaki ngambo yote. Na kuko watu wanaishi pale, kumbe walikuwa ni vibaraka. Unasikia?
Yes.
Sasa tutapenda tujenge Kongo ya namna gani? Kwa habari tunazo sasa hivi tunaambiwa seme M23 inatoa nayo madai ya kusema eti kwamba mbele wenyewe watoke, wakatoa nini? Wakatoa vipengele visita vya kufuatiliwa. Na kimoja, yes, na kimoja chao kikisema seme so wenyewe wanaomba ulinzi kwa raia wa Kinyamulenge, Swandiza.
Vipengele 6. Wow.
Unasikia Swandiza? Nitasema vile Swandiza kwa sababu mtu ukijijua mimi niko Mkongomani hauna boga. Unasikia?
Yes.
Sasa miaka yote Wanyamulenge, Swandiza Wanyamulenge wanaishi pale Uvira na wanakuwaka vizuri, wamoja wana mashopu yao, wengine wanafanya.
Naam.
Kwa nini hawaweza kuwaua?
Lakini ngoja nikuulize kwanza pale kwanza mzee baba.
Ndio.
Tusije tukaonekane kwamba tunaendelea kuongea kipropaganda. Right?
Ndio.
Je, lakini hakuna namna tukatambua kwanza shida ambazo Wanyamulenge pia wanazo hivi kwamba tuangalie kweli kwamba kile kinachosemwa na M23 labda ni ukweli na labda kuna lolote lile ambalo lingetakiwa kufanyika kwa ajili yao.
Acha nikuelezee ndugu yangu.
Twende nalo baba.
Unajua kipindi wazalendo walikamata pale, aidha walishuka pale Uvira mjini, hakuna raia wote wa Mnyamulenge ulisikia kaliuawaka aidha kukuwa torture.
Naam. Yes.
Kwa sababu nous les Congolais, nitachanga lugha zote, nous les Congolais hatukuumbwa kwa sababu ya kumaltraiter watu wengine.
Yaani sisi Wakongomani hatukuumbwa kwa ajili ya kutesa au ya kuumiza watu wengine.
Hatuna zile roho za kanda kwa kila Mkongomani, kwa kila Mkongomani wowote na wa baba na mama, hatuna zile roho za chuki.
Ya kuwatendea vibaya watu wengine. Yes. Nimesikia ndio kitu ambacho pia tumekuwa tukisema kwamba na sisi hatunaga ile roho ya kufikiria fikiria mabaya, ndio maana muda mwingi sana tunapenda sana mziki kuliko japo hata kusema kwamba eti bana tupigane pigane vitu nini.
Sio vile ndugu yangu. Unasikia? Sio vile wanavyokiongelea. Unasikia? Ukiona mtu anakutarget, manake alisha kusoma kwa muda mwingi. Nilisha kiongelea sana kwenye Red Pro Media.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Ukiona mtu anasikilia kukufuatilia maisha yako kibinafsi, manake hamesha kukusoma vya kutosha. Wandugu zetu wametusoma vya kutosha. Sijui kama unaweza kunipatia nafasi nitoe hadithi moja hapa.
Twende nalo baba.
Palikuwa kama mwindaji umoya alikuwa akitembea ndani ya pori. Unasikia?
Yeah.
Akakutanisha simba ameuawa. Lakini pale palikuwa katoto kake. Akakasikilia kale katoto ka simba huruma. Akakapeleka mpaka kijijini kwao. Unanisikia?
Yes.
Wakati alikapeleka pale kijijini kwao, akakuwa na kaanza kukalisha, akakalisha, akakalisha, akakalisha. Watu wakamwambia huyu mnyama wa porini hafugiki.
Na vile kasimba kanavyokuwa kazuri kakiwa katoto, yani unakaonaga tu kama ni kapaka fulani hivi ambako yani kana kula kana nini, kasikivu sana.
Unasikia? Wakongomani wafungule kwa hii msemo niko nasema. Unanisikia?
Yes.
Ule ndugu akaendelea kulisha ile simba, ile simba ikafikia kipindi nayo inakuwa na uwezo ya kwanza kufanya mawindo. Unasikia? Ule ndugu ikafikia kipindi kimoja akaenda katika kijiji jirani.
Naam.
Unasikia?
Yes.
Akafanya siku 3 kule. Unanielewa? Ule simba wake mwenye alikuwa anafuga hapo akazidiwa na njaa kwa sababu alikuwa anamfungia sehemu hakuna kutoka.
Naam. Kabisa ya.
Wakati ule ndugu alikuya, kitu cha kwanza ile simba ilikuwa ni kumrukia na kumrarua ule bwana.
Kula.
Unasikia? Na ule bwana akapoteza maisha. Nikiwa na maana gani? Kuna watu hata umsaidie modele gani hatatambua ile wema wako. Ndo hiki kenye tunakuwa tunaanza kupigwa leo hiki.
Yes.
Unanisikia? Kwa sababu ukiangalia philosophie Bantu wanasema se nous les Bantu tuko na uoga ya kukufa.
Naam.
Tunaogopa kifo. Mwenye alisoma philosophie anajua. Unanisikia? Tandiski wenzetu wa nilotike habiko vile. Unanielewa? Acha turudie kwenye story.
Yes.
M23 aiza jeshi la Rwanda linasema se banaomba protection kwa raia wa Banyamulenge, ndo swandiza Banyamulenge ndio wajue kutoka. Je,
Au Wanyarwanda waliopo Kongo.
ujiulize wale walikuwa mubarabara leo banasema wanakia kuwakomboa? Ndio cha kwanza kile. Cha pili, kitu kenye kimefanya Uvira kuingia mikono ya waasi.
Nakusikia baba.
Unanisikia?
Nakusikia ndio.
Cha kwanza mimi nakamata kwanza kosa bazalendo.
Okay.
Unasikia?
Naam.
Hatukukuwa na strategie yote. Na omba hii video fikie wazalendo wote. Na kila mkongomani mwenye atasikia hii voice ni mzalendo.
Naam.
Mimi ni mzalendo wa baba na mama. Wazalendo kama tulisikia kwa kukosa, kwa kushindwa, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiita general, kila mtu anajiproclame general. Unanielewa?
Wakongomani kupenda vyeo.
Unakia kutanisha Uvira yote ilikuwa na kama ba general ba 10. Sasa ujiulize kwa ba general ba 10 wanaweza kupoteza vita.
Jenerali 10 askari mmoja. Wote wanatoa oda kwa askari ule ule.
Sasa ukisikiliza huyu, mimi ndio porte parole wa mouvement fulani, mimi ndio porte parole wa mouvement fulani. Yani tunakuwa tuna waza matarajio kuliko kufanya action. Unasikia? Tunakuwa tunawaza tu no, hii vita kisha na mimi batanidote nikuwe general. C'est ça ndo problème ilituangusha. Wenzetu kama M23 wako na protocol, wanajua utaratibu,
Yes.
na mimi nawapongeza kwa hiyo. Wanajua mambo ile wanasema protocol, utaratibu. Aidha kwa Kifaransa wanaita protocol.
Yes.
Willy Ngoma ni msemaji wa jeshi, Lawrence Kanyuka yani msemaji wa siasa. Unasikia kisi wanajigawa? Unasikia?
Wako na kitengo cha siasa na wako na kitengo cha jeshi. Kile ndo kilikosea wazalendo. Ingilikuwa wazalendo wote walisema okay, na sisi tufanye kitengo cha siasa na kitengo cha jeshi. Kwenye kitengo cha jeshi wainue kama ni mtu mmoja akuwe makomandema, bengine wakuwe chini yake, pale wangeweza. Lakini unasikia mimi ndio generale kamama, mimi ndio generale huyu, mimi ndio generale huyu, na mabreviation ma mouvement, si ndio ba défenseur du Congo. Leo tuko wapi?
Ili swala la kwa sababu niliposikiliza pia kwa karibu, wengi wamesema kwamba FARDC iliachia mji, wazalendo wakajiona wakajikuta ni wao wenyewe, mwisho siku ndo wakaona kwamba hawana uwezo wa kupambana na M23 wakakimbia. Mimi kwanza hata nilivyoshangaa pia nikasikia kwamba okay, so mliachwa ninyi wenyewe alafu mkakimbia. Why mlikimbia na wakati ninyi ndio tulikuwa tumaini letu kwamba FARDC ni dhaifu, kwa hiyo ninyi ndio mpo mnatakiwa kupambana na hao watu.
Sasa acha nijibie kwa ile swali kama naweza nikasema ilikuwa ya upumbavu wala nini.
Yes.
Kipindi FARDC likimbiaka, wanani walibakia wako nashikilia mji? Swali ile mimi nauliza mwenye alisema hivyo.
Naam.
Bo, unajua ambaye anapenda kukupiganisha, unanielewa ndugu mtangazaji,
Nakusikia vizuri sana.
anaangalia madhaifu yako na ile madhaifu ndo anatumia. Unanielewa vizuri?
Yes.
Nikikumbuka huyu mwanabunge wa serikali Justin Bitakwira
Naam.
alifanyaka mitingi yake akawaambia musifatane na komandema ya FARDC.
Oh, aliwahi kuambia hivyo eh?
Ndio ukifuata kuna meeting yake mwa alifanyaka kipindi anakuja pale Uvira.
Naam.
Unasikia?
Aha.
Musifatane na komandema ya FARDC.
Yes.
Unanisikia?
Aha.
Palikuwa bazalendo biko na jeshi wengi. Wangisema wazalendo wasema no, si tuko ku komandema ya FARDC, si tu kamatane na armée burundaise, tungiweza hivyo.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Wazalendo organization yao ndo ilikuwa iko hafifu, yani kujiorganized.
Yes, walikuwa na bad organization njo enye ilituma wazalendo wanakuwa wanakosa movement.
Okay.
Unanielewa?
Yes.
Na kuna wengine wazalendo wenye M23 iliwatengenezea. Unanielewa? Yani wazalendo fake.
Nakuelewa vizuri.
Ndio wale wenye uko unasikia kuna wamoja walijiunga kama ni na movement gani ile ya M23, Lawrence Kanyuka alikuwa iko na wataja wataja, je ne sais pas comment. Hata nikuelezee ndugu yangu,
Nakusikia baba, nieleze au niseme tuelezee.
Wakongomani wenye wako wanajitia muhimu movement. Unasikia?
Yes.
Ukweli ni wafu wa kesho. Ni kama vile mgonjwa wa ukimwi. Anajua niko na ukimwi, lakini mwisho tu nitakunywa hivi madawa, lakini mwisho wake nitakufa tu.
Okay.
Unanielewa vizuri ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri sana. Twende nalo baba.
Ndo gisi hawa wajamaa wako. Unanielewa?
Yes.
Ni kama tugusie hii swala ndugu yetu Magloire Paluku.
Magloire Paluku.
Yes. Glory Paluku basi. Unasikia? Huyu bwana ni Mundande.
Yes.
Unasikia? Ndo kabila yake Mundande. Wakati alisikia se boro ilishakuwa hivi, ndio maana si Wakongomani tunapenda vitu vya makope. Unasikia? Unaenda kujiingiza mkitu haujui source ya kile kitu ni nini.
Yes.
Ndo wale wenye uliona leo wiko mubarabara, wiko wanatembea tembea, hata kama walikuwa maandamano ya kunani, sikuwa wanapigwa kwa sasa, ndio mniue mimi, siko sitaki kusaliti nchi yangu.
Yes.
Ile wenye walifanya ni usaliti. Unasikia?
Naam.
Huyo ndugu alienda kujiingiza mu movement ya M23. Sasa yeye alikuwa anajua plan A, hakukuwa anajua B ni nini.
Unasikia?
Alikuwa anajua plan au alikuwa anajua plan B, alikuwa anajua plan A.
Alikuwa anajua A, si A ndio inaanzaka, B ndio ya kufuata.
Yes. Eh.
Unasikia? Alikuwa anajua A, B hajui ni nini.
Aha.
Unanielewa?
Yes.
Ni kama jinsi leo nasikia Mkristo wa Katolika anaenda kula Ukaristia bila kufanya mapepeto, bila kufanya mafundisho.
Mm.
Unanielewa?
Eh.
Yaani una jump, anarukia hatua.
Aha.
Unanisikia?
Nakusikia vizuri sana baba.
Kipindi alienda kujiingiza kwenye ile movement. Unanielewa baba?
Naam.
Hakukuwa anajua siri yenye iko pale. Hata ule Willy Ngoma hajui siri. Hata ule Nanga unayemuona pale, huyo Nanga hajui siri.
Mm.
Hata ule Lawrence Kanyuka hajui siri.
Mhm.
Unanielewa vile?
Yes.
Kwa sababu wanawatia mbele wale ni kama vile tu vinini, mask.
Mhm.
Wakipasule mask unaona Kagame iko ndani.
Yes.
Unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa vizuri sana.
Ikafika jamaa kajiadere mu movement. Wakati alikia kugundua ukweli, ni kama vile unaenda kuzimu unashindwa kutoa kafara.
Mm.
Yeye sasa ndio akageuka kafara. Unasikia?
Mm.
Wakati akili ilikia kumrudia, njoo kope hawa wa jamaa hii. Siwezi kusaliti.
Mhm.
Benye balimaliza, basi seme, basi danganya hata magonjwa nini na nini. Vraiment ces gens-là vraiment sont des, manake ni ba intelligent moi ya mystique.
Banani ba M23.
Wanilotike, mimi siongelee M23.
Eh. Okay.
Ni yani wakitaka kukumaliza dakika kidogo.
Mm. Nimeona wameposti nani, wameposti, ngoja niangalie hii picha hapa ambayo wameposti. Wameposti Alliance Fleuve Congo, wakasema depositing the flowers herbs to say goodbye Magloire Paluku.
Bro,
First it is the political coronation of the AFC.
ndugu yangu mtangazaji,
Uh-huh.
achana na vile. Hata mlozi anafikaka kukilio
Eh.
na natia maua na yeye aliua.
Mm.
Unasikia? Ile sikushangaze.
Naam.
Hata mlozi mwenye aliua naye analiaka.
Kabisa ya.
Unasikia? Ile ni sambla.
Mm.
So ni kusema nini? Mimi nataka nitoe funzo kwa Wakongomani.
Mhm.
Sio kila kitu kinangara kuwa ni oro. Unanielewa?
Kabisa ya.
Ndio ile Kiswahili ya pale Uvira tulikuwa tunasema vyeupe viliua mbuzi, ndio vilimuua ule ndugu yetu pale.
Magloire Paluku.
Unasikia? Yes, na msaliti wote kukufa vraiment, hata Biblia inakubali, haina problem.
Sasa ukiacha mfano ambao uliongea, twende sasa kwenye story, nini lilimuua mshikaji?
Mshikaji wenyewe alitaka kujiondoa na kukimbia Goma, wenyewe ndio walimalizia nini muhotele.
Mm. Okay, sababu ilikuwa nini ya hii jamaa kutaka kukimbia?
Sababu zake, kwa sababu alikuwa shajua kama hii ni politike ya occupation Tutsi.
Okay, kwa hiyo aliona moja kwa moja kwamba hakuna cha mtetezi hapa cha kusema kwamba eti bana tunaenda kumkomboa Mkongomani, tunaenda kutoa sijui nini M25 nani ya Tshisekedi, hakuna hicho alichokiona yeye.
Hakuna cha mtetezi. Ndio. Hakuna.
Mm.
Sikia ndugu yangu, wale watu wako talented. Wale watu wako very very talented.
Naam.
Let me tell you something, bwana mtangazaji.
Yes.
Unaona baba ndugu yetu, puisque baki kutufanya hivi, balitusoma muda mrefu. Na ndio maana hii kipindi inakuwa ni Mkongomani Lamuka.
Na sisi pia tumeanza kuwasoma sasa kwa muda mrefu sasa tumeshawasoma.
Si ndio?
Mm.
Hii tunakuwa kwa hii etape tunakuwa hako, tunakuwa kwa etape ya kiper gani?
Yes.
Ndio etape inakuwa hapa. Vita hatutapigana, tunaenda sasa kiper gani?
Karata kwa karata.
Yes.
Tunacheza draft kama ni dame tunaangalia yupi ambaye atafika kwenye king.
Ndugu yangu, sitakudanganya, Même si unaona les gens vraiment wale wanafurahi kwa mitandao, Uvira tombe, Uvira tombe.
Yeah.
Mimi naangaliaka kwanza, mimi niko naangalia nacheka. Alors que anasema tous les politiciens qu'on appelle les Ruberwa là, les Moïse Nyarugabo, banani balibafundisha?
Uh-huh.
C'est nous les Congolais.
Okay.
Eh? Ndio, sisi tuliwafundisha. Ma université ya Rwanda, Wakongomani ndio wanawafundisha. Mwenye anakufundisha ule anajua vingi kukuzidia.
Sasa turudi bado tena kwa Paluku. Eh?
Ndio.
Kwa Paluku. Jamaa aliingia pale na alivyoingia akapenda kuwashawishi wakongomani wengi kwamba bana, hii ndio sehemu ambayo ni nzuri zaidi. Lakini kuna mtu mwingine ambaye nimemsave jina hapa ambaye anaitwa, let me just take a look at this name quick. Aha, huyu mtu anaitwa Willy Manzi. Willy Manzi ndo position ambayo Magloire, hii jina sijui kwa nini napenda kuikosea, sijui kwa nini napenda kuikosea hii jina.
Yes.
Au ni kwa sababu ameshakuwa mfu, sijui tu. Magloire Paluku.
Maybe mzimu yake iko na mzimu yake iko na kutuma usitamke vizuri.
Magloire Paluku alikuwa ameahidiwa position ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye M23.
Yeah. Ndio.
Vile vile jinsi tunavyosema vyeo vyeo. Eh? Vyeo vyeo.
Vyeupe viliua mbuzi.
Sasa nani, lakini akawa anaendelea mwisho siku cheo haoni. Anaendelea kwa tu caporal simple. Simple simple just like that. Ushawishi wake kadri jinsi unavyozidi kuendelea na ndio jinsi ushawishi wake unazidi kupungua.
Bro,
Kwanza unajua hata mimi nimekuja sana kumjua baada ya kufa. Yaani hatukumsikia sana kivile. Tulimuona ndio kuna wanajeshi wameonekana na Corneille Nangaa. Hata sikuwa najua kwamba ndio yeye mpaka hivi jinsi amekufa ndio sasa kila mtu anashtuka. Kwani ndo jina lake huyu?
Acha bamuue na sheria, wenzake walipambana mpori alikuwa. Wewe unakia na watu mikono tu unakia kula na wakati hujui chakula litafutiwa na nani.
My goodness, my goodness. Yani
Acha wamalize shenzi na sheria.
kwa hiyo kutokana na hivyo wasaliti ambao wanasaliti mwisho siku wanataka kujirudisha kwetu, M23 hana muda nao.
Hana muda nao. Yaani kitu kenye kinatushinda si Wakongomani. Na ndio maana niko na kila siku niko naambia wenzetu wa ndugu zangu wa Kongomani, tufunguke macho.
Yes.
Tufunguke macho. Hatuna ingine Kongo kuliko ile yenye iko kule tuko nayo.
Yeah.
Unasikia? Acha nikamate hii. Il y a beaucoup de réfugiés qui viennent là-bas en Afrique.
Aha.
Banakuya, ce sont des Rwandais, lakini banakuya kwa majina wa Kongomani.
Kabisa ya.
Bafika États-Unis ou bien Canada, banaanza kutumikia intérêt ya nchi yao. Kila Mnyarwanda, kila Mnyamulenge iko na nyumba Rwanda.
Yeah, lakini pale unaongea kweli. Wengi sana na wale ambao bado hawajakuwa nao maana yake hawajakuwa na uwezo.
Unasikia? Kila Mnyamulenge iko na nyumba Rwanda. Unanielewa vizuri?
Yes.
Leo tutafukunyua. Leo ni siku ya kufukunyua.
Shuka nalo baba.
Willy Manzi alikuwa réfugié, alipata nani resettlement Canada.
Willy Manzi, Willy Ngoma, oh, Willy Manzi, right? Uh-huh.
Yes. Alipata resettlement Canada.
Yes.
Unasikia?
Na ndicho ambacho inasemekana kwamba kilimuumiza Magloire kwa sababu waliona kwamba bana sasa huyu mtu ambaye ametoka nje, right?
Wakati
Anawezaje kuja kuwekwa kwenye position ambayo mimi ndio nilitakiwa kuwekwa, na kati mimi nilipigania pia haya mambo, nilikaa kwenye mapambano.
mimi niko nabambia hivi. Niko nabambia hivi. Unaona jinsi kunyumba tulikuwa tunasema bamushi ya baachanaki. Na ndio vile Banyarwanda baachanaki. Unanielewa? Willy Manzi wakati wenzao walimwambia hili inaija. Unasikia? Alitoka Canada akashuka mpaka Rwanda. Rwanda go.
Unasikia? Na yeye alikuwa ku title ya vice governor. Unasikia?
Yes.
Alikuwa chini kama ya ule Erasto Msa, kama ndio Msani. Sasa wewe ujiulize kisha wewe pumbafu Magloire Paluku utakia kamata ile cheo.
Yaani haiwezekani.
Haiwezekani, Mungu anisamee. Unasikia? Lakini tunapokiongea sitakudanganya. Na Nord Kivu maposte yote mtakuwa mnasikia zote zitakuwa ni za Wanyarwanda.
Naam.
Nord Kivu, Sud Kivu zote zitakuwa ni zao.
Okay. Sasa
Na chef de quartier wenzetu wale walikuwa wanalilia bakombozi, wanakombolewa.
wanakombolewa kiaina.
Wanakombolewa. Tunarudia mu année 98. Unasikia?
Yes.
Ile maandamano yenye ilifanyika pale ndio itakuwa maandamano ya mwisho kufanyika Uvira. Mimi nasema tarehe ya leo.
Kwamba maandamano yaliyofanyika 1998 muna na tweet.
Nasema maandamano yenye ilifanyika leo maanake ndio maandamano ya mwisho Uvira kutafanyika kingine maandamano.
Okay.
Unasikia? Sababu maandamano ikifanyika Rwanda pale Uvira nako patakuwa maandamano ya kumsifu Kagame.
Yes.
Unanielewa vizuri?
Naam.
Ndio maana niko nataka nielamushe akili ya Bakongomani. Munawasema asema bakombozi. Unasikia?
Yes.
Napoleon Bonaparte alisemaka la mort n'est rien, vivre vaincu c'est mourir chaque jour.
Okay.
Unasikia? Mwenye anakutawala manake anakuua kila siku.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Inauma sana kuroho kuona mtoto wa Uvira, un natif d'Uvira. Na kwa nisema aba ni bakuyakuya aba. Aba ni bakuyakuya aba. Unanisikia?
Yes.
Hakuna mwene mbuga mwenye anaweza kusimama na atolerele mabetizi.
Sasa hapo nimekuelewa. Nataka tugusie kidogo hili swala la serikali ya Marekani kuwaomba M23 kwamba watoke Uvira.
Ndio.
Kwako umechukuliaje hili swala?
Ndio. Bo ni swala lenye nimeikamatia kwa sikuikamatia kwa uzito zaidi. Sikuikamatia kwa uzito zaidi kwa sababu mimi najua ukisema Marekani ndio ule ule M23.
Okay.
Unanielewa? Kwa sababu mtu mwenye
Lakini kama ni yule yule, what if right now sasa hapendi tena kufanya kazi na Kagame, anataka sasa kufanya kazi na Tshisekedi? Kwa maana Tshisekedi amemwambia nitakupa more, nitakupa zaidi ya ule ambao ulikuwa unafanya naye kazi alivyokuwa anakupatia. Na ndio maana wameingia kwenye saini.
Bo nilitaka nitie kwanza wazi, nitasema hiki.
Naam.
Marekani ni nchi ya wafanyabiashara,
Yes.
na yeyote mwenye na ndugu yake Marekani amuulize, je, nani mfumo wa Marekani uko wapi? Mfumo wa Marekani unapenda watu wafanye kazi, maana yake ni biashara. Tukiongelea Marekani tunaona nini? Business.
Business. Yeah.
Sikia sasa, nilisema pale tunaingia kwenye mchezo wa kiper gang.
Naam.
Felix kama anaweza naye kupenda asecure, yani alinde uongozi wake, amfungulie Marekani nani mikono.
Yes.
Unanisikia? Yeye akuye kama ni private. Unasikia? Asiende mwili nani ya kusaini aseme tunataka kusaini nani pesa ya amani ya nini. Yeye akuye kama yeye amwambie ewane, mpangai na mwenye nyumba ni vitu viwili tofauti. Unasikia? Mpangai hajui jinsi nyumba iko na udhaifu fasi fulani, lakini mimi mwenye nyumba njoo nikuoneshe.
Au awambie kwamba eti bana Mpangaji aweze akakupangie bei ya nyumba inauzwa ngapi, inauzwaje, na kati mimi mwenye nyumba ndo nipo hapa.
Unasikia? Ni kama vile mpangai anatia bukorofi akisema nataka uzisha nyumba na wakati sio yake. Ana ile haki miliki ya kumiliki.
Yes.
Unasikia?
Aha.
Bale ndio maana nilikwambia hivi ndugu mtangazaji, wale wa M23 ni na nini ni Trump tu anaweza kusema nililota nsiwaone na kesho utabasikia wote abiko.
Naam. Mhm.
Unanisikia?
Yes.
Sababu kama Tshisekedi anasema bwana, mimi nawapatia minere lakini mimi naomba tu ulinzi.
Naam.
Unasikia?
Yes.
Na Marekani ataenda gisi Tshisekedi anasema. Kwa sababu cha kwanza Congress ya Marekani isha approve. Unasikia?
Mhm. Yes.
Maana hata Trump watoke, mwingine rais akiingia ataendea ile ile yenye viko mule Congress. Unasikia? Ndo pale kwenye Wakongomani tuko na kabahati kadogo.
Yes. Aha.
Ile masharti yenye biko wanasema ile ni vya kwao ile. Unasikia? Ni kama unasikia mpangana kuambia bwana mimi sitatoka na ile dele yangu yaishi.
Mhm.
Unasikia?
Kabisa ya.
Anamwambia ka dele yako tenda imalizia kule nje. Unasikia? So nikiwa na maana gani? Tunaingia kwenye system ya kusema sitaki kuongea na imbwa, nitaongea na mwenye imbwa.
Naam.
Na ndio maana ulikuwa unaona Tshisekedi kila wakati alikuwa akisema no, sitaki kuongea na hawa jamaa, mimi nataka niongee na metre wao.
Mhm.
Unanisikia? Hawezi gundua mwenzako ni mlozi kama we na wewe uangaki.
Yes.
Unanisikia? Alijua na presida wa Angola ndo alienda kumuonesha njia ni hii bro.
Mm.
Acha kutumia nguvu mingi, tumia hizi.
Kwa sababu pia naye pia aliwahi kuitumia.
Unasikia? Yes, kwa sababu Angola nayo iliingiaka kwenye hii mtego yenye tuko hapo na Savimbi. Wanaojua siasa watajibu hapo.
Yes.
Unasikia?
Mhm.
Leo Savimbi iko wapi?
Tena nasi alikuwa kipenzi sana wa Marekani yule jamaa.
Unasikia? Ule alikuwa ni mtoto.
Mm.
Banakuambia hata Savimbi akienda kwenye mapambano akiumia alikuwa anakia tunziwa Marekani.
Wewe usiniambie.
Serious, mimi nakwambia.
I say.
Unasikia? Wewe wanajua siasa waulize.
Mm.
Unasikia? Ndio maana niko naambia watu si hatuko wachambuzi wa reja reja.
Mm.
Yes, si tunajua mambo na tunafukunyua. Unasikia? Savimbi alihangaisha Angola kwa miaka 25. Lakini miaka 25.
25. I say jamaa alihangaisha kweli I say.
Lakini unasikia, lakini mwisho wake ulifika.
Yaani kama sisi vile tu jinsi miaka 30 hivi ambayo tumehangaishwa na Kagame.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi kile miaka 25 ilikuwa ni kwamba yani Angola ilishindwa kabisa kumwangusha Savimbi.
Unanielewa? Angola ilishindwa kumwangusha Savimbi.
Ilifanya yake yote.
Nabo walikuwa kama haya tunayoyapitia.
Yes.
Unasikia? Walikuwa wanafanya, wanaenda kwenye masikilizano. Savimbi akishindwa kwa uchaguzi anarudi tena porini. Kama jinsi hawa wa ndugu zetu wanafanya.
Mm.
Unasikia? Lakini mwisho ilikia kufika.
Mm.
Unanielewa bwana?
Yaani kipindi kile anaendelea kumtii, Marekani inaendelea kumlea, haikujali maumivu yake, haikujali mabaya yake, nini vitu kama hivyo.
Ndio maana
Ilikuwa anamwangalia tu inaona yes. This is our guy.
si ni kama buli leo mimi nakwambia ndugu mtangazaji, je, ulishakasikia Marekani anatamka kama Kagame ni dikteta?
Yes. Hakuna.
Kwa nini Marekani kila siku kila wakati iko nalalamika Kim Jong Un, rais wa North Korea, kama ni dikteta?
Mm. Lakini kwa Kagame hatusikii hata kauli.
Ulishasikia hata Umoja wa Ulaya inamlalamikia Kagame?
Hakuna.
Bro, ukienda kwa babako ubatizo atakudekesha tu. Unasikia? Ukienda kwa babako ubatizo atakudekesha.
Atakudekesha tu. Yaani hiyo ni lazima.
Unasikia? Kagame ni mara ngapi? Ni mara ngapi Kagame iko na chamba nani Umoja wa Ulaya?
Yes. Yeah, mara nyingi.
I don't care, I don't care.
Mpaka kuna muda najiulizaga, I say, huyu jamaa, yani unajua kuna baadhi ya watu ambao wanamuonaga Kagame ni mtu wa ajabu sana mpaka mimi nabaki najiuliza hivi kweli, I say, kweli Dunia ina vitu vingi sana. Endelea na story baba.
Bro, kwa sababu mtu wao ule wanamjua.
Tunakusikia vizuri.
Kagame amewekewaka pale kwa sababu amemwambia no, deal yenye tulikuwa na Mobutu, Mobutu aliwezaka haribisha deal yetu.
Yeah.
Tutakutumia wewe. Unanisikia? Tutakutumia wewe. Na jinsi wewe tutakutumia kwa sababu ya kukuwa na tupatie nini? Mali za Kongo.
Yes.
Sitakudanganya. Leo zile mali za Kongo zikiisha bro. Unasikia?
Yeah.
Na vita na katika Kongo. Na utasikiaka tena vita. No minerals in Congo, no war.
Yes.
Unasikia? Ile madini ukisikia inaisha na vita inaisha Kongo.
Okay.
Unanielewa bro?
Yes.
Kitu gani kenye mkongomani anataka? Mkongomani anataka ni amani. Mkongomani anataka ile ma minerals. Wakipenda wachukue vyote. Unasikia? Lakini si tunataka tu ni amani.
Yes. Okay, so swali ambalo sana nataka nikuulize, okay?
Ndio.
Kwa yote ambayo Tshisekedi ameyafanya, unahisi kwamba kuna tumaini la mkongomani kuona mwanga, kuona nuru kutoka kwenye giza?
Bo, naweza nikasema kwa sababu wanakuambia siasa, rafiki wa leo anaweza kuwa adui wa kesho.
Adui wa kesho, kama vile jinsi adui wa kesho au adui wa leo anaweza kuwa rafiki wa kesho.
Anaweza kuwa rafiki wa leo. Manake kwenye siasa mambo huwa hayakuwa kinatabirika.
Hakuna adui ya kudumu na hakuna rafiki wa kudumu.
Ndio, ndo gisi siasa iko. Unanielewa?
Yes.
Bo, kitu kenye mimi naweza nikashauri Wakongomani wamuunge Rais Tshisekedi mkono. Kila mtu yuko na madhaifu yake.
Yes.
Unanielewa vizuri? Na hakuna kenye Tshisekedi anaweza kufanya kama Marekani yamwambia fanye kitu. Na kingine, Tshisekedi anahofia usalama wake. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Acha turudie nyuma. Unaona rais wa Tanzania alikuwa anasema hivi, hayati Magufuli, ninapofanya haya yote mimi najua nitakufa.
Yes.
Unanisikia? Unanisikia?
Na ni kweli akafa.
Na kweli akafa, kwa sababu mabebero hawezi kumwacha. Yaani unapoingia kwenye cheo cha urais kuna masharti unapewa ukivuka mpaka. Unanielewa? Sasa Tshisekedi naye anaona kwa usalama wangu, hao watu ilikuwa ni sarende kwao. Kwa nini Tshisekedi hakwenda Russia? Kwa nini Tshisekedi hakwenda China?
Okay.
Unasikia? Kwa sababu wenye wamempatia madaraka ndo hawa hawa wanawakutia. Unanisikia?
Amewambia bana, mnilinde basi, mnipatie amani, mchukue mnavyovitaka.
Ndio.
Okay, unafikiri yalikuwa ni maamuzi mabaya?
Bo, mimi kivyangu ni ile tuliongea pale Kiper Ganye.
Yes.
Anaweza akapoteza ile ma minerals lakini anaganye vita. Anaganye vita.
Hivi kwamba amani mkongomani kweli haipate.
Na yes, ama mkongomani akipata tu amani manake anaganye vita.
Yes.
Unanisikia?
Na do we really care kuhusiana na hiyo mamali ya mazabu sijui maalimasi nini? Is that our real problem ya kusema kwamba eti bana tunataka kuing'ang'ania tu sana endelee kubakia tu udongoni au endelee kubakia kwetu sisi na kati hata hatujui jinsi ya kuyatumia?
So unajua mzungu kwa ulimwengu wa leo jinsi inavyosemekana, unasikia? Yaani pale Kongo ndo kunakuwa zile minerals, aiza ile madini ya kutengeneza zile kombora za masafa marefu.
Yeah.
Ndio maana Ulaya yote macho iko Kongo.
Yaani Kongo ndio ina madini ambayo yanaweza kaisaidie Marekani kutengeneza makombora ya masafa marefu.
Ndio, ndio. Hata ile unasikia ile manuclear, unasikia? Ndio maana Marekani iko na mbembeleza Tshisekedi tu, unasikia? Sababu wakiona tu Marekani anaofanya uwekezaji wake
Naam.
kuchinei,
Kuisha jeuri.
unasikia? Kuisha jeuri, kwa sababu Hakuna mwatafyotola mimi ni CNDP, mimi ni Mnyamulenge, mimi naonewa, mimi nifanye nini? Yeye anakia ni kibiashara.
Lakini okay. So pamoja na makosa ambayo yamefanyika na wengi ambao wapo Kongo, vurugu ni nyingi sana. Mimi nimekuwa nikisema kwamba ni makabila, kwa makabila yote, right? Tukiwa sawa, Wanyamulenge tuwafanyeje?
Bo mimi kama vile mtumishi wa Mungu,
Amani imepatikana katika nchi, yaani amani imekuwepo katika nchi na tunaona mabaya ambayo yametendeka upande wa hawa washikaji, so tufanyeje?
Bo ndaongelea ile swala mu fasi mbili na mfano nitaitoa. Bo unaona Marekani
Naam.
katika zile cheo za juu hawatiaki kabila ya kutoka nje,
Okay.
hawakwaki na trust. Unanielewa vizuri? Wanaweza wakupatia cheo zote katika jeshi, utatembea, lakini kuna zile ma strategic point hawastahili kufikisha hako watu wengine. Amani ikipatikana, na ndo mimi nataka nishauri wa ndugu zangu twandiza wanajiita Wanyamulenge, wanasikia kitu kimwa tujue, Wanyamulenge wote wenye wako Marekani wengi ni waraia wa Marekani, lakini origin yao wamoya wanasema ni Congo.
Yes.
Wanasikia wewe ni Marekani, lakini ukoo wako ulitoka sehemu fulani.
Naam.
Ile ndo swala yenye inakuwaka c'est comme si inakuwaka inawa destabilize.
Yes.
Unasikia? Sababu mimi nikisema okay, mimi ni Mkongomani d'origine rwandais, où est le problème? Unasikia? Kwa sababu nilizaliwa kwenye sol congolais, je suis congolais.
Yes.
Unasikia? Unasikia ndugu yangu?
Nakusikia vizuri sana.
Na kwa sababu hawezi kutenga viumbe vya Mungu. Unasikia? Na problème yenye wenzetu Wanyamulenge waliwezaka kuface ni hii, ni pale kwenye hawakuoanaka sana na kabila za Kongo, na ndo maana pale wanaenda kukua kama saa vile kukua discriminé, wanajiona kwa sababu ingilikuwa bafia ya Kinyamulenge wanaolewa mubabembe, bafia ya Kinyamulenge wanaolewa mubafulero, bafia ya Kinyamulenge wanaongea mubamushi na nini, kama hii problème yote waki wakapenda wajioneshe ile uminorité yao itaweza kuwasaidia.
Okay.
C'est pas la question. Unasikia?
Yes.
Lakini kitu tu kenye mimi naweza kuambia ndugu zangu Wanyamulenge wanaojiita Wanyamulenge swandiza, so sisi wote tuangalie vision ye tunasema kama sie ni Wakongomani. Unasikia? Maana Biblia inasema hivyo, sio Yesu akamwambia seme yeyote atakaye kunifuata ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake na nifuate.
Yes.
Maanake Yesu akikuwa na maana gani? Peut-être kuna caractère wenye ulikuwa unaficha ficha, achana na ule, fuata mtu. Unasikia? Ukisema we ni Mkongomani, cela veut dire que hawezi kutumikia tena maintérêts ya Rwanda.
Naam.
Unanisikia? Ba Mexicains bangapi biko Marekani na banatumika mu government ya Marekani?
Yes.
Eske biko na tanto intérêt yote ku government ya Mexique? Unasikia? Tupatie tu mfano, ba Mexicains bangapi ni Américain d'origine Spanish.
Naam.
Unasikia? Ile tukue tunajua ile na tuangalie.
Yes.
Unasikia? Na ukiangalia kuma application mingi watu wakitaka kulomba kazi Marekani, banakuuliza race yako ni wapi? Unasikia?
Yes.
Ile swali inakuwa inawasumbua ile ya kusema je suis congolais d'origine rwandais, où est le problème? Je suis congolais d'origine burundais, où est le problème? Je suis congolais d'origine tanzanien. Kwa sababu zile kabila zenye nchi iko na mipaka, pale kumupaka panakuwa kuingililiana ingililiana. Unasikia? Lakini sasa uangalie kwenye Minembwe iko na kwenye Rwanda iko. Ni swali tutaiongelea mwingine mada.
Okay.
Unasikia?
Naam.
Ndo vile ndugu msikilizaji, kwenye piko ile ma frontiere panakuwaka kabila kuingiliana ingiliana.
Okay.
Unanisikia?
Yes. Sasa nafikiri tumeshagusia vitu vingi, right?
Ndio. Ndio.
Swali la mwisho. M23. Naam?
Hata lisikuwe la mwisho.
Si dakika zetu nazo pia, kwa sababu wasikilizaji nayo pia wasituchoke. Unajua vipindi vyetu tunataka ku
Basi haina shida.
Swali ambalo tumalizie siku ya leo hivi kwamba mada zingine tutaendelea nazo baadaye wakati mwingine.
Ndio.
M23 watatoka Uvira ama hawatatoka Uvira? Maanake vyombo vyote vya habari tumeshaona vimetangaza kwamba bana M23 kutoka Uvira, kutoka Uvira, kutoka Uvira.
Bo mimi niliongea hiki ndugu mtangazaji,
Yes.
kwa M23 kufikia mpaka kuprogresse mpaka kule haikuwa nguvu yao. Ndio mimi nataka niwaambie Wanyamrenge watu ile.
Yes.
Unasikia? Haikukuwa nguvu yao. Sisi tuko wachambuzi wa siasa.
Naam.
Unasikia? Si tunaangalia jambo na kwa undani wake na ukubwa wake na uzito wake.
Yes. Aha.
Huyu mtu anakuya kwa nguvu gani? Unanielewa?
Naam.
Hii kipindi sio kile kipindi cha Songa Mbele. Unanisikia?
Yes.
Bo M23 kutoka pale watatoka. Unasikia? Haijalishi mwezi mmoja wala miezi mbili wala miezi tatu. Tanke Marekani ngaliki na bisimamie. Saa zingine Marekani flate Tshisekedi. Tanke kama Marekani anabisimamia. Na unaona jinsi Trump anakuwaka.
Yes.
Trump ukigeuka anaweza kusema n'importe où kwenye tape. Alipata tu okazi ya kusema yana tapikaka.
Yes.
Unanisikia? Na kama Congo ikisema ipatie Marekani, Marekani kwenda ingiza uswata 1 billion kutokea Congo.
Yes.
Bado zile ni hizi za kufukuza.
Yaani ikiingiza tu pesa ya kueleweka Congo, Rwanda ndo bye bye vile.
Unanisikia?
Yes.
Unanisikia? Saudi Arabia walionaka wana nguvu, wakasema Marekani tunahitaji protection. Leo ukigombanisha ni Saudi Arabia na kugombanisha Marekani. Haujui ile?
Kama vile gisi Israeli ilitaka kufanya ikabidi nini wajirudishe tena.
Unasikia?
Yes.
Yes. Sasa wale wanaotia Kagame nguvu ndio wenye tuko tunaongea nao. Unanisikia? Manake kama mimi niko naongea na baba yako wewe mwanamke, manake uko na droit yoyote ya kufuata vile baba yako atasema.
Yeah.
So ndo maana Tshisekedi kenye mimi naweza kumusifia,
Aha.
alienda alijua chanzo ni nini. Na ukikuwa na probleme, ukianza tu kutoa solution katikati, hujui chanzo ya ile probleme ni nini, unafeli. Na ndio maana watu msione Tshisekedi iko na kuya kuya Ulaya sema anapenda kuvoyager, anapenda kuvoyager. Chanzo iko Ulaya.
Yes.
Tunaenda kumalizia. Chanzo ya vita ya Congo haiko Rwanda. Unasikia? Rwanda ni kama tu stati yenye iko pale. Unasikia? Lakini remote ya Rwanda iko huku, ndio Tshisekedi iko anatafuta ende toa mapile mu remote.
Na that why alikuwa anakuja sana masafari nyingi sana Ulaya, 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 Ulaya. Mpaka tukajiuliza huyu jamaa amekuwa kibaraka wa Ulaya, mbona muda wote anaenda zake Ulaya tu, hataki kutufikiria sisi.
Unasikia? Chanzo ya vita ya Congo ni Ulaya.
Yes.
Na kila mkongomani ajue ile. Unasikia? Ile yenye iko na kia kuona tu M23 ile ni teatre.
Yes.
Unasikia? Ile ni teatre kwa sababu Ulaya ndio chanzo. Wenyewe mkongomani akufe Asipokufa bila vibangalii, wenyewe wanapenda tu lengo lao litimie.
Mhm.
Unasikia? Kwa sababu pale panakuwa question mbili. Unasikia? Naenda kumaliza.
Yes.
Question ya kwanza, M23 unaweza kumwambia bwana, sie hata ukitusaidia tukikamata Kongo, pursa yote tunakupatia hivi.
Mhm.
Unanielewa?
Naam.
Kisa tena nawaambia no. Hawa watu hawayakamata hata Kongo. Mimi maana biko pale wanakuwa wanashindishana maentere.
Mhm.
Mwenye ataganye na ndo ule ule. Unanisikia?
Yes.
Yeah, ndo ile kitu kenye mimi naweza kushare kwa leo. Oh, chanzo ya vita ya Kongo iko ni Ulaya, haiko Afrika.
Yes.
Ile watu waitie muvichwa na walale masikio baridi. Wanasikia penye walisema M23 avance biko huku, abiko pale Rwanda.
Naam. Kwa hiyo katika kauli yako ni kwamba M23 watatoka Uvira. Ndio swala ambalo nilikuwa napenda tu yani unijibie hilo.
Ndio
Kwamba atatoka, watatoka, si ndio hivyo?
watatoka kwa sababu mwenye imbo atasema rudia nyuma.
Kuna hili pia lingine lilisemekana kwamba na Bukavu pia wamepewa mpaka tarehe 20 wao wameshatoka. Zimekuwa zikisikika hizi taarifa kwa chini chini hizi.
Bo, unajua kitu kenye kiko pale, oh, M23 imepoteza vijana wengi.
Aha. Shuka nalo baba, hata kama dakika zetu zimeisha, lakini nina imani kwamba wasikilizaji hapo watatuvumilia, maana yake hii topic wanapenda kuisikia.
Unasikia?
Shuka nalo baba.
Yeah.
Si ndio hivyo wasikilizaji? Hebu andika kwenye comment kama bado unapenda kumsikiliza Mr. Eric Mzalendo wa Nguvu. Andika kwenye comment please.
M23 wamepoteza vijana wengi.
Naam. Kwenye hii vita. Au niseme Kagame amepoteza vijana, ameuisha vijana wengi wa Kinyarwanda.
Yes, ndugu zangu Wanyamulenge, kama vile unavyosema,
Kwani wewe ungesemaje?
ndugu zangu Wanyamulenge wamepoteza watoto wengi.
Aha.
Unanisikia?
Ndio ungesema hivyo?
Sasa hii unakuwa nasikia wanakuwa na pana ile masharti, inakuwa ile wanasema consolation de tendance.
Yes.
Unanisikia?
Mm.
Yani inakuwa ni fariji. Unasikia? Ndio maana uliona kwenye mitandao yao ya kijamii wanaandika se wanatoka kwa hiari yao.
Mm.
Bro,
Kwa hiari yao. Hiari hiyo kwio.
mwenye nyumba akikupatia notice, wewe hauna kusema seme natoka kwa hiari yangu. Unanielewa? Unasikia? Nampenda huyu msanii wa Kongo, huyu mwanaitiwa kama ndo Werrason. Akasemaka cette parcelle n'est pas à vendre. Unasikia?
Mhm.
Asei kiwanja sio ya kuuzisha, Kongo sio ya kuuzisha jameni.
Yeah.
Unanisikia?
Ni Kibuisa Mpipa, wimbo Kibuisa Mpipa, si ndio hiyo?
Mwenye angeuzisha Kongo alikuwa Leopold. Yes, cette parcelle n'est pas à vendre. Alikuwa na maana.
Kiangwa bien.
Unasikia?
Yes.
Basubiri tutawapigia oyoki yango ya bien wakati wakitoka pale Uvira.
Mm.
Unasikia?
Yes.
Si walimba Tombe, na sisi wa vijana wetu wako mstudio huko wanafanya remix ya Tombe. Yeah. Si walimba Tombe, remix iko nafanyika.
Remix ya Tombe inakuja.
Unasikia? Remix ya Tombe nakuja. Na waandike kwenye comment siku gani itatoka, tutawaambia.
Yes.
Unasikia? Bo, unajua vita ni kama ugonjwa.
Mhm.
Unasikia? Ugonjwa inapoingia kwenye mwili inaingia haraka, lakini kutoka inatoka polepole.
Pole pole, yes.
Unasikia? Ndio gisi mfumo wa vita huo.
Yeah.
Lakini kitu kenye mimi nitashauri wa ndugu zangu, kama nyinyi mnajiita wa Kongo, mnasikia?
Uh-huh.
Tumikieni Kongo kwa maslahi ya Kongo.
Yes.
Sasa kwa wenye biko mabulaya, kwa nini hatuoni wanauza maparcel? Tuseme Mnyamulenge fulani aliuza mkartie fulani nyumba yake.
Mm.
Bandugu, na ndio niko nawaambia hizi siasa za rais wa Rwanda zinawapotosha Wanyarwanda wengi.
Zinawafanya wakose mwelekeo.
Ndio.
Wanashindwa kujua Unajua, lakini hili swala nimekuwa nikiligundua binadamu wengi sana hatupendagi kurizika na uhalisia wa kitu fulani. Yaani mimi I remember nilipokuwa nipo Afrika nilikuwa nikijiambia kwamba nikifika Marekani shida zangu zinaisha kabisa.
Ndio.
Lakini nimefika hapa bado tena naona da, sijui kama ndio nikifika mbinguni ndio shida zangu zitaisha. Maanake bado shida hazijaisha hapa. So do you think it's one of the thing ambayo pia watu wanafikiri kwamba watapata mengi zaidi, kwamba ya hivi jinsi tuko hapa, tukikuwa sasa chini ya M23 wameshachukua Kivu, ndio sasa tutaishi kwenye paradiso?
Unajua wanashindwa kujua, peut-être wamoja walikomalia komalia makambi hawajui. So kwa sababu waulize jinsi RCD likiaka na nguvu yote. Unasikia RCD likiaka na nguvu, na watu ambao watanielewa ni watu wazima, ndaongea hapa. RCD wakati likiwa na nguvu na wakatia mkongomani à la base kama sa vile president wa mouvement, kama kisi wanamtumia Nanga, walikuwa wanamtia ndugu wetu mmoja kama ni wa Equateur, walikuwa muita Adolphe Wanusumba.
Yes. Adolphe Walusum.
Wanusumba, unasikia, ndo walikuwa wanamtia nini kwenye uongozi.
Yes.
Wakati walianza enda kule kufanya nini, masikilizano ya amani na kugawana mavyeo, wakamuremplace ule direct, Rwanda ikaremplace ule Adolphe, wakatia Azarias Ruberwa.
Kama kawaida yao.
Unasikia? Yeah. Kwa mengi wenye atapenda tu atie comment pale aseme sio hivyo. Yeah. Wanakutumia we Mkongomani, lakini wakati ya vizuri wanakubadili, aidha wanakuua.
Pote, yani alikuwa Adolphe nani tena umesema?
Adolphe Wanusumba,
Ngoja nimwangalie hapa. Adolphe.
Adolphe Wanusumba, utamwona alikuwa head wa RCD.
Yes, Walusumba nimemwona huyu hapa.
Unanisikia?
Jamaa ameshakufa.
Si hatufai, sijui kama ameshakufa.
Okay.
Unanisikia bro? Na ndo maana nilisema Nanga ni mfu aliye hai.
Yes.
Bertrand Bisimwa the same. Si je ne sais pas si c'est Ngoma, si je ne sais pas c'est quoi, naye ni mufu, ni bale ni maétiquette. Unanisikia? Hakuna hata profit yao pale, bale liko wanaservir. Unasikia? Wandugu wasikilizaji, na waomba tuwe makini,
Yes.
tuwe makini katika swala la Kongo. Tatizo la vita liko Ulaya, aliko Afrika.
Tatizo la vita lipo Ulaya, alipo Afrika.
Unanisikia? Aliko Afrika.
Hiyo ni kauli nzito sana ambayo wanatakiwa waizingatie wenyewe.
Unanisikia? Wandugu wenye wanafata Red Pro Media wa Kongomani, swala la vita la Kongo aliko Rwanda.
Yes.
Unasikia?
Lipo Ulaya.
Ndio. Unasikia? Mzungu hawezi kuona huko nakula ukose kumgabulia naye. Ile ndo iliuisha Tshisekedi ile. Unasikia? Sitakuda ile magafi ulikuwa unaona ya mavita CNDP inatoka hapa wanaingia, ilikuwa ni game za kabila.
Kutaka kumwambia bana okay, wana okay, hapa lazima tugawane.
Na kitu kenye nitamsifia Tshisekedi kidogo ni pale kwenye amekamata msimamo, no, hakuna kukubali mautopolo.
Yes.
Yeah. Kwa leo tunaanza waita wa utopolo. Hatuna kuita tena M23 utopolo.
Yani ni jambo ambalo unaona kwamba hapo alipiga pazito sana.
Unasikia? Kwa sababu msimamo wake asema sitaki kuchanga tena magugu kati ya ngano.
Haijawahi kuwork, haijawahi kufanya kazi.
Unasikia?
Nilijaribu sana lakini kila siku nikifanya hii, watu waliotangulia walifanya hivyo lakini bado shida zilikuwa ziko pale pale. Mkikwazika kidogo mnajitoa, mnaenda tena kutengeneza kundi vile vile. Tena mkirudia fujo tena zinaendelea hivyo hivyo.
Kwa sababu hiyo utopolo Ni watu wenye wanakuwa na msimamo moja. Ni kama jinsi unaangalia movie za Wamarekani na wa Vietnam. Watu wanarudia rudia kila muda.
Aha.
So ndo maana mimi nilipenda niambie watu wa sehemu ya Utopolo
Yes.
wasizani kama pale Uvira watapaikaa kwa amani.
Mhm.
Wasizani kama pale watapaikaa kwa amani.
Yeah.
Yeah, ndo yangu message yangu ya mwisho.
Bana, mimi ni kushukuru sana kwa muda wote ambao tumeutumia, maanake tumeshazungumza saa nzima. Nafikiri itakuwa imetosha sana kwa msikilizaji siku ya leo kutufuatilia na kuendelea kuwa na hamu zaidi ya kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, maanake bado tunaendelea kukaa standby kuangalia kweli kama Uvira watatoka lini na wataendelea kuheshimu hiyo ni kauli ya Marekani au wataendelea na hizo propaganda zao za kutuambia kwamba eti maandamano, raia wanatupenda, kwa hiyo tunataka tuendelee kubaki hapa. Kwa maana nilisikia hadi kuna jamaa fulani mwenye cheo kikubwa ndani ya M23 ambaye alitangaza hivi kwamba unaona hakuna haja hata sisi kutoka kwa sababu raia wanatupenda sana. Nikaa nimecheka.
Ile tu inakuwa ni kujisemesha kwenye baba yake ashaandika sasa tunatoka kwa hiari yetu. Yeah. Unaona wale wenye unaona M23 hawana jeshi. Ile cha kwanza hawana jeshi.
Yes. Mhm. Yes.
Wale wenye walikuwa wanakamata kamata kule kwa mafunzo, wale wanaweza kuwageuka muda wowote.
Yeah.
Unanisikia?
Naam.
Hata ukiwa kunichukua hapa kwangu ndio nitakusikiliza kwa sababu, lakini wakati na mimi nishakuwa na chuma naweza nikafanya chochote na kimi napenda.
Kwa sababu yeah, of course, yeah.
Na ndio maana hawana jeshi lenye liko imara.
Yeah.
Unanisikia?
Aha.
Hata kama wanatumia madhaifu ya wazalendo, mimi nakuelezea hivi, hawana jeshi.
Yes.
Wanakuambia mtu kuingia jeshini ni hiari ya mtu ye mwenyewe.
Yeah.
Unasikia?
Aha.
Sasa kamata mtu kwa kinguvu pale, maana yake hakuna tena hiari.
Na manake anafanya vile kwa ajili tu ya kuokoa maisha yake, na anakuwa anafanya akiwa na kisasi na wewe.
Ndio.
Hivi kwamba siku tu akiona kuna opportunity ya kukugeuka atakugeuka. Nakumbuka vipindi vya nyuma tuliwahi kuwashika wanajeshi wengi sana ambao walikuwa M23 wakiwa wanatoka, alafu wanaongea maumivu ambayo walikuwa wanayapitia.
Atageuka. Wengi watajitokea. Wengi watajitokea. Wakisema sasa wanawatuma pale Mauvira. Binaishia batakuwa najipandia mtumbu tu, wanajivukia Burundi.
I see.
Anapanda mtumbu wanajivukia Burundi.
Yes.
Unasikia?
Aha.
Unaona jinsi wako wanafaa komplike. Watu wa kule Goma wanawatuma masehemu ya Uvira.
Yeah.
Watu wa Mabukavu wanawatuma kule yani kwenye ujui.
Naam.
Ndio ndugu mtangazaji, tunashukuru sana watu wa Red Pro Media, naomba mtufuatilie na mtusapoti, msikosi kucomment na kulike na kusubscribe.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu, na kwa faida ya wasikilizaji wetu wajue tu kwamba hichi kipindi mpaka tunakirekodi hapa saa hizi hapa ni saa 7:40 za usiku. Kwa hiyo hii ni kuonesha jinsi gani kwamba tunawapenda sana wasikilizaji wetu, kwa sababu hatupendi kuwaacha pasina vitu vya kuwafanya waelimike na kujua situation ya Kongo inaendeleaje.
Ndio.
Asante sana, nikutakie usiku mwema huko ndugu yangu.
Asante sana.
Yes. Ni Eric Mzalendo wa Nguvu. Unaposikia tu jina kwamba Mzalendo wa Nguvu umeshajua bwana hapa mada inayoongeleka ni mada ya namna gani. Kwa hiyo nisiongeze tena vitu vingi sana ndani yetu kwa ndani ya mada, kwa maana tumeongea tayari ni saa nzima. Na nikushukuru sana wewe ambao umeendelea kuwa pamoja na sisi mpaka saa hizi kwa kutusikiliza. Ni jambo nzuri sana. Mimi nitashukuru sana endapo tutashuka kwenye comment hivi kwamba tutoe maoni. Mimi nikuhakikishie kweli kwamba wakati tunasoma comment zetu, na ni comment zote ambazo waga mnakuwa mna post, tunakuwa tunasoma na tunazifanyia kazi. Sauti yangu kidogo labda leo mtasikia inabadilika, ni kweli naumwa. Sipo sawa. Unajua kuna mabadiliko kidogo ya hali ya hewa huku nilipo. Tunaingia kwenye vipindi vya baridi, kwa hiyo mafua kidogo na kichwa kwa mbali, kikohozi na nipiga piga, lakini napambana. Mwili haitakiwi kuwa sawa muda wote. Kuna muda waga wanasemaga kwamba unapokuwa unaumwa ni kama vile unafanya reset kwenye mwili. So naomba Mungu na anatumia pia dawa kwamba tusaidie, na hili ni jambo muhimu sana kwa watu wote ambao wanatusikiliza. Msiwe na utaratibu tu wa kumwomba Mungu alafu mnashindwa pia kutumia zile dawa za kidunia. Muombe Mungu akusaidie kwa matatizo ulionayo, lakini kama kuna namna pia ya kutumia tiba, ulionayo ama unaweza kuipata, jaribu kuitumia. Maana kuna watu wengine kidogo ambao labda wao wanajiaminishaga. Amini, imani ni kitu muhimu sana, na sitaki sana kuwachanganya watu kwenye imani, au sitaki kuleta sana mada kwenye za imani hapa, lakini nimeshashuhudia baadhi ya watu ambao wanaumwa magonjwa fulani ambayo wangetakiwa kwenda hospitali hivi kwamba wakatibiwe, lakini bado wakawa wanatumaini kwamba labda maombi, muujiza fulani ufanyike kwa ajili wawe sawa, na maybe wakajikuta kwamba imekuwa too late. Sometimes watakapokwenda hospitalini wanaambiwa na kwamba ungekuja mapema tungekushughulikia hili swala, lakini wanakuja chelewa, anakuta tayari tatizo. Kwa hiyo take it from me, chukua hii kutoka kwangu kwamba maombi ni kitu cha muhimu sana sana sana, lakini vile vile pia tiba hizi za kidunia Mungu aliziumba kwa sababu tuzitumie. Mamiti shamba, manini, dawa zote zinatengenezwa hapa duniani kupitia chakula, kupitia miti nini. Kwa hiyo vyote vimeumbwa na Mungu, na kama vimeumbwa na Mungu usiogope kuvitumia, kwa maana yeye amekuumbia navyo hivi kwamba uvitumie. Unaelewa? Vimetengenezwa na mwanadamu, lakini mwanadamu ametumia ubongo ambao ubongo umeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu, I don't know man. Ubongo umetengenezwa na Mungu, umeumbwa na Mungu. Ubongo wa mwanadamu umeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu amekamata ile intelligence, ile akili akaiweka kwenye kichwa cha mwanadamu. Mwanadamu anapata uwezo kupitia huo ubongo ambao Mungu amempatia, anatengeneza dawa. Then anatengeneza dawa. Kama anatengeneza dawa, nani amekupatia hiyo dawa? Si ni Mungu? Hivi inaingia akilini au nianze tena kukupatia explanation? Na ndio maana nimesema kwamba bana, sitaki sana kwenda kwenye mambo ya imani. Watu waga mnajikutaga mnaanza kuongea vitu vingi ambavyo ubishi unakuwa mkubwa, na sitaki sana ubishi nikaje kupoteza mashabiki yetu ambao tunawapenda, tunafuatilia. Take it if you don't want to take it, just okay. Bakia kwenye msimamo wako ulionao, as long as inakufurahisha, inakupatia amani, inakupatia utulivu wa moyo, ndio kitu muhimu zaidi. So hii hapa ni Red Pro Media na naitwa Boss Elvis, na kwenye simu nilikuwa na my brother mzalendo Eric. Kwa hiyo asante sana kwa muda mzuri ambao umezidi kutupatia. Tukutane tena katika kipindi kinachofuatia.